Nimeipitia ilani hii ya ACT Wazalendo katika kipengele cha afya, kimenifariji. Nikiongelea hasa kwa upande wa kina mama wajawazito. Sasa hivi akina mama wajawazito katika hospitali zetu za serikali imekuwa ni mtaji. Mama hawezi kukabidhiwa mtoto bila kutoa 81,000. Hiki kitendo ambacho kinatunyanyasa sana wanawake. Unamkuta mwanamke kajifungua lakini anakaa wiki mbili wiki tatu hospitali kwa kuwa hana pesa ya malipo. Nashukuru sana Chama cha ACT Wazalendo kwa kuliona hili na kuliweka katika ilani yenu ya chama. Pia tukizungumzia kuhusu swala la watoto, wameongelea kuhusu swala la watoto, gharama kwa watoto za afya. Sisi ni walezi, tunajua tunaambiwa watoto, huduma za watoto ni bure, lakini si kweli. Utaenda pale kwenye huduma za watoto kuanzia asubuhi mpaka saa 8, ukibahatika utapewa Panado. Panado haisaidii kitu chochote, lakini bado anajinasibu kuwa huduma ya watoto chini ya miaka 5 ni bure. Kwa hiyo kwa uboreshaji huu ya huduma za watoto pamoja na bima za afya tukazopewa, nadhani zitamsaidia pia hata mzazi kuchagua wapi kwa kwenda kutibiwa mtoto wake. Nawapongeza sana ACT Wazalendo kwa ilani hii, inaenda kutusaidia sisi Watanzania wenye kiwango cha chini. Pia imegusa watu kama walemavu, wazee. Hawa imewagusa watu wote. Tunapoongelea wazee, sisi tuna babu zetu, tuna baba zetu. Tunapoongelea walemavu ni ndugu zetu, ni wazazi wetu. Kwa hiyo kwa msaada huu mkubwa mliotoa katika kipengele hiki cha afya, ni msaada tosha ambao unatusaidia sisi Watanzania kwa ujumla. Ingawa sasa hivi wanasema wanatoa bima za wazee, lakini ukiangalia jinsi wazee wanavyosota kule hospitali wanatia huruma. Kwa hiyo kwa kuliona hili pia nawapongeza sana. Kipengele hiki cha afya mmetutendea haki. Tunapoongelea swala kubwa la afya, mtaboresha hospitali. Jamani, hospitali zipo, lakini hali ya hospitali sio mzuri. Sasa hivi wanasema na hospitali kubwa wameifungua ya Mloganzila. Mimi sielewagi kule kwa Waisraeli ndio ipo karibu na ile hospitali au vipi? Kwa kuwa mtu akienda kule katika watu 10 wagonjwa wanaolazwa kule, basi sijua wawili watatu ndio watakaorudi wapo hai, na gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kwa kipengele hiko jamani, napongeza sana. Mungu awazidishie. Naona mmetuokoa Watanzania. Na kwa uboreshaji huo na katika sekta ya afya na imani, kwa kuwa mmegusa vipengele muhimu, basi mtagusa mpaka kwenye gharama za mazishi. Sasa hivi ndugu zanguni, tunaanza kulala matanga afu ndo tunafuatia mazishi, ambapo zamani tulikuwa tunazika afu ndo tunakuja zile siku tatu za matanga. Ukienda hospitali maiti unaambiwa mtu amefariki, unaambiwa maiti milioni 1, milioni 2. Mnaanza kulala matanga kwanza kuchangisha pesa, afu ndo mnakuja kuzika. Jamani, nashukuru sana katika vipengele hivi mlivyoviboresha vya afya.